Watujua vyema Baba, tukoje mbele zako.
Watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, tukoje mbele zako.
Watujua vyema Baba, watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, tukoje mbele zako.
Watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, tukoje mbele zako.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu na Baba yetu, katika uweza wako e Bwana, umetupa neema ya kusogea madhabahuni pako, umetupa kibali cha kuliona jua siku ya leo. Si kana kwamba sisi ni wema kuliko watu wengine, ni neema yako tu Jehova. Tunaomba sasa Yesu Kristo, tunapoanza ibada hii Bwana asubuhi ya leo, ukapate kukutana nasi kwa njia mbalimbali, kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya neno na hata kwa njia ya maombi. Jehova, tunakuhitaji Bwana. Tunapoanza hivi Jehova, ukapate kutuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Ndipo ninaposimama kinyume na yule adui mlaaniwa msalaba katika jina la Yesu Kristo, hila za kila namna, kila aina ya mambo aliyotengeneza kwa ajili yetu yakakose nguvu katika jina la Yesu Kristo. Tunamfungia kuzimu, tunaachilia uwepo wako Bwana. Tunapoanza ibada hii, tukaanze pamoja nawe kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu tunaomba hivi na kushukuru, amen. Amen.
Kama jinsi gani iliyo njema, ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Makofi. Zaburi 11 mstari ule wa kwanza hadi wa 7 tutaisoma Zaburi hiyo kwa kupokezana. Bwana ndiye niliyemkimbilia, mbona mnaniambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu?
Maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika ukote, ili kuwapiga vijana wanyofu wa moyo.
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Bwana katika hekalu lake takatifu, Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia kope zake zinawajaribu wanadamu.
Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia asiye haki na mwenye kupenda udhalimu.
Awaonyeshe wasio haki mitego, moto na kiberiti na upepo wa hari,
Na viwe fungu la kikombe chao. Tusome kwa pamoja mstari wa 7. Kwa kuwa Bwana ndiye mwenye haki, apenda matendo ya haki, wanyofu wa moyo watamuona uso wake. Amen. Hili ndio neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa na hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana
aliyeziumba mbingu na nchi.
Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba awishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi, na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi, tukitumia ungamo lile la namba 1. Kiti chako cha rehema
na kitazama, magoti napiga
pale
Bwana
nisamehe.
Yesu,
Yesu, Yesu,
naomba
unisikie.
Unapozuru,
Unapozuru wengine,
Bwana
usinipite.
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini najutia dhambi zangu na kutubu kweli na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa. Mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Amen. Antifoni yetu na Zaburi ni ule ukurasa wa 100, ni Zaburi ya matengenezo ya kanisa, ni ule ukurasa wa 300.
292, Zaburi ya matengenezo ya kanisa. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada
Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi. Hatuifahamu eh? Naomba tuimbe vizuri basi. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Kuna mto, vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa masikani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Nitatukuzwa katika mataifa, nitatukuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele. Amen. Mungu kwetu
sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Tumwombe Bwana katika amani.
Bwana uturehemu.
E Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu.
Bwana uturehemu.
E Bwana, tunaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu.
Bwana uturehemu.
E Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie na kutuhifadhi kwa neema yako.
Amen.
Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni.
Amani duniani kwa watu aliowaridhia. Mungu atukuzwe pekee. Shukrani zitolewe sababu ya rehema kuu aliyotutendea. Mungu atupenda sana, sababu ametupa kutengemana vema.
Bwana akae nanyi. Takiane amani kila mmoja na jirani yake, kulia na kushoto, mbele na nyuma, tukitangulia na wimbo Mungu ni pendo.
Mungu ni pendo, apenda.
Sikilize aya ya siku inayopatikana ukurasa ule wa 331. Aya ya siku inapatikana ukurasa ule wa 331. Ni siku ya Bwana ya 22 baada ya Utatu na ni siku ya Bwana ya 23 baada ya Pentekoste. Zaburi ya juma ni Zaburi ya 130. Aya ya siku inasema, kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Tuombe. E Bwana, uonaye kwamba tumejikosesha msamaha wa dhambi kwa ukaidi wetu, tunakusihi uyasamehe makosa ya watu wako, ili kwa wema wako tufunguliwe katika vifungo vyetu, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Amen. Tukiwa katika hali ya kusimama, naomba tusikie somo la pili na somo la tatu kwa wasomaji walioandaliwa. Wote kwa pamoja waje hapa mbele wasome kwa sauti. Somo la pili linapatikana kitabu cha Mathayo. Karibu kwa msomaji aliyeandaliwa.
Nami nitasoma somo la pili, Mathayo 21 mstari wa 12 mpaka wa 17. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, wakawaponya. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya, na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika. Wakamwambia, wasikia hawa wasemayo? Yesu akawaambia, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa. Akawaacha, akatoka nje ya mji mpaka Bethania, akalala huko. Hilo ndio somo la pili.
Tumshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo la tatu linapatikana Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 hadi 17. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 hadi mstari wa 17. Nitasoma. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myunani kwanza na kwa Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Ni neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Wapendwa, tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Sharika, naomba tuketi.
Tulikuwa na somo zima la mkutano wa Injili, ujumbe unaosema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huo ndio ujumbe tuliotembea nao. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao masumbuko na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini siku ya leo, kwa mujibu wa kalenda yetu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, tunalipata somo hili la mahubiri katika Warumi ile sura ya kwanza mstari ule wa 16 hadi ule wa 17. Warumi ile sura ya kwanza ule mstari wa 16 na wa 17. Neno la Mungu linasema kwamba kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye, na kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Neno hili ambalo tunalipata katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 na ule mstari wa 28 unazungumza kwa habari ya mwaliko, mwaliko kwa wote wanaosumbuka na magonjwa na shida mbalimbali walizo nazo. Lakini Yesu anatualika leo, anasema kwamba twende na mizigo yetu, yeye atatupumzisha. Hata kwenye magumu atakupumzisha katika hayo magumu ulio nayo. Na eneo jingine anasema wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Na Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 ule mstari wa 2 na wa 3 inazungumza kwa habari zivunjeni madhabahu zao. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 ule mstari wa 2 na wa 3 anasema zivunje madhabahu zote za mizigo ya kifamilia, madhabahu za ukoo ambazo zimekuwa zikitesa watu wengi sana. Leo unapoona kanisa halikui wala kuongezeka ni kwa sababu kuna roho ya madhabahu ambayo imekamata watu wasifanikiwe. Kwa nini nasema hivi? Madhabahu inaweza kukamata mtu na ikaleta shida katika maisha yake kabisa, na mtu huyu asifanikiwe na akapita katika magumu, akapita katika shida. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 2 na 3 nasema, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao ya mataifa mtakayomiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni na nguzo zao, na maashera yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Mstari wa 5, tuendelee wa 4 mpaka wa 5. Wala msifanyie hivyo Bwana Mungu wenu, lakini mahali atapopachagua Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nao uende huko. Mstari wa 6, pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa za mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Mstari wa 7 tunapomalizia, na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote atakayotia mikononi mwenu ninyi na wa nyumbani mwenu, aliyokubarikia Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema habari ya madhabahu ni jambo ambalo la kifamilia. Leo hii kuna watu hawawezi kufanikiwa kwenye familia kwa sababu kuna shida ya madhabahu ambayo damu yake ya thamani ilimweka pale Kalvari tuweze kukombolewa. Madhabahu ya pili ni madhabahu ya shetani, na hakuna madhabahu isiyokuwa na nini? Na sadaka. Sadaka huwa inafanya madhabahu yaendelee kuwa na nguvu, na tunapotoa sadaka mahali hapa, hii madhabahu inaendelea kuwa na nguvu. Kama hatutoi sadaka, inaitwa Ikabodi, kwamba utukufu wa Mungu unaondoka. Mahali ambapo sadaka itolewi au mtu asiyotoa sadaka, maisha yake yanakuwa mapoza, anaitwa Ikabodi.
Tunamwona anaabudu, tunamwona anaimba, tunamwona anakuja kanisani, anafanya na ibada, anafanya huduma zote. Kama atoe sadaka, utukufu wa Mungu haupo ndani yake. Sadaka ni kile ambacho Mungu amebariki maisha yake, kugusa moyo wa Mungu. Ndio maana wale wazee wa zamani walipofanya matambiko na ibada hawakwenda mikono mitupu. Simaanishi kwamba nafundisha hayo kukupalilia kule, nakupa namna ya kwenda kuweza kujua kwamba sikia, haijalishi kwamba ni madhabahu ya Mungu au ya shetani, lakini madhabahu zote huwa zinahitaji nini? Sadaka. Lakini kuna namna ya sadaka. Sadaka ya namna ya Yesu ni ya ukombozi kwa wana wa Mungu walioitwa kwa jina lake, kwa maana kuona uzima milele. Lakini sadaka hii ya matambiko, lazima wanapoenda kwenye ibada, lazima wawe na kondoo au wawe na mbuzi au wawe na dume kubwa, wanalichinja pale, basi wanafanya ibada, wanafanya sadaka, afu mambo yanaenda, alafu wanasema Mungu wetu ametusikia. Na wengine walifanya ibada, mvua zikanyesha za miungu, lakini zinapokuja zina madhara. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya madhabahu ya shetani ile iliyoabudiwa, kama babu yako alifanya madhabahu, mlipelekwa kwenye matambiko, au wewe hujawahi kwenda, lakini kuna mtu alifanya babu yako, uwe na uhakika na wewe umeingia kwenye lile agano. Kutoka 20 mstari wa 5, Kutoka 20 mstari wa 5 nasema, na wapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, wanichukizao. Ile madhabahu inatembea, inatembea. Ile madhabahu, ile spirit inatembea kwenye uzao, inatembea kwenye familia. Utajiuliza, hivi mimi na mkosi gani? Hakuna kitu kinaenda. Kumbe kinachowatafuna ni nini? Sema madhabahu. Sasa angalia, nikitaka kukuuliza kwenye familia yenu mmefanikiwa kwa viwango gani? Piga picha ulikotoka kwenye nyumba ya baba yako, mna umasikini wa namna gani mpaka leo? Mnafanya biashara, mnalima mashamba, unarina asali, ni mkulima, unafanya biashara, unafanya kazi, lakini hakuna progress, hakuna kitu kinasogea. Huwezi kutoka step by step, kila kitu kinakuwa, huwezi kufika kwenye destiny. Wazungu wanasema huwezi kufika kwenye hatima ya maisha yako, kwa sababu ile madhabahu inakwambia no, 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 where are you going? Where are you going? Hapa hakuna kusogea, kwa sababu babu yako alisema hakuna mafanikio. Biashara wanatapeliwa, unaenda mnadani, unashangaa hela zinaibiwa, umelala watu wamekuchomolea hela, unanunua chombo, pikipiki inapata ajali, unakufa nayo, au unavunjika mfupa, huwezi kuendelea tena, miguu miwili inakatika. Shida ni nini? Sema madhabahu. Maana haipendi kuona unafanikiwa. Kuna aina nyingi za madhabahu. Kuna madhabahu ya mtu kujitakia matakwa yake mwenyewe, anajitamkia mwenyewe kwa madhabahu, anajipeleka kwa mganga mwenyewe, ni madhabahu yake. Madhabahu ni kitu kile unachokipenda ambacho unakiabudu, ambacho Mungu hakipendi, alafu unakifanya kama Mungu wako. Kuna madhabahu ya hela, mtu amebarikiwa fedha, basi anajiona yeye ni Mungu mtu. Hujawahi kuona watu wa namna hiyo? Kwamba asumbue watu kwa sababu ana fedha yake, baada anafanya kwa madhabahu. Kuna madhabahu ya mtu nimesema anajipeleka kwa mganga wa kienyeji, eti kwa sababu ana matatizo, anaenda kwa mganga wa kienyeji, anachanjwa chale, anapeleka, anaambiwa bwana, tuletee kuku ili tukutengenezee nini uganga, ili ukafanikiwa, kuna mtu atakuchezea kabisa. Unapeleka pale, mtu huyu anaunganishwa na ile madhabahu. Kwa hiyo anapokuwa kwenye maisha yake anakuwa tayari yuko connected katika ulimwengu wa roho ya giza, ameunganishwa na zile madhabahu za mganga. Kila mganga akinyanyua, akifanya hivi, akikuzumu anakuona. Maana ulimwengu wa roho una receiver yao inayochukua taarifa zako. Ndio maana kwa nini mapepo anasema yakibuka, hata huyu tunamjua, si alienda kwa mganga, mwangalieni mgongoni, mbona amechanjwa chale. Maana watu wa gizani wanajua kwa gizani, wanajuana kwa namna ya gizani. Watu wa madhabahu moja huwa wanajuana kwa madhabahu zao. Wataendaje njia moja pasipo kupatana? Nuru na giza vikai pamoja hata siku moja. Mtu akiwa na madhabahu hamwezi kukaa pamoja, mtagombana tu, maana atatafuta kila njia ya kukorofisha, maana ni madhabahu, maana yeye ni wa gizani. Wenye madhabahu moja ya Yesu Kristo, jambo lao ni moja, wana amani, wana utulivu, wanafanya mambo pamoja, wanashirikiana. Lakini huyu wa madhabahu nyingine anakuwa ni wakala Wakala sio lazima agent, sio lazima awe mchawi. Yeyote kwanza anaye delay kwenye kazi ya Mungu, akiambiwa tufanye jamani, yani sio kwamba hana uwezo hata wa kuchangia hiyo sadaka kwa ajili ya kujenga kanisa, hana uwezo, sio kwamba hana uwezo, lakini kwa sababu madhabahu iko ndani yake haimruhusu kutoa ili afanikiwe. Mtolee Bwana Yesu uone kama madhabahu yatavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilipoona hapa mnasema kwamba kuchangia nyumba ya mtumishi, nikasema hata mimi si nimelala huko na watumishi wenzangu, ngoja na mimi nichangie kodi yake ili akatumike vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hakikisha kwamba katika ulimwengu wa roho madhabahu yoyote inayokufuatilia mwana wa Mungu, kataa. Usijirudishe kwenye mambo ya Mungu nyuma nyuma tu. Tujenge kazi ya Bwana. Jamani, hivi duniani hapa kuna nini zaidi ya kufanya kazi ya Mungu? Sisi tumetoka Dar es Salaam kilomita nyingi. Mara ukuta gari imepata ajali nyingine, hii wamepata ajali, sisi tunapita. Mungu asante. Sio kwamba chombo chao kwamba ni kibovu, ni nzima kama gari yetu ilivyokuwa inatembea barabarani. Huu milima mabonde, jamaa, tuende tunapeleka nchini misioni. Mungu, tunafanya kazi ili tujenge ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Haleluya. Madhabahu ikivunjika utaonekana kwa watu, tena watu wa maana. Madhabahu ikilaaniwa, katibu, hata ukilima ufanikiwe. Unapanda mbegu nakwambia sisi hatukubali, tumekatazwa. Ndio maana nani mtumishi wa Mungu Yeremia anasema h sikia neno la nani? Nchi ni land, Kiingereza ni ardhi Kiswahili. Biblia inasema ardhi, kibibilia inasema ni nchi. Napenda sana Mwenyezi anapenda kutumia nilipofika kwenye nchi hii. Mtu mwingine anaweza kama anakosea, yuko sahihi kabisa, nilipofika kwenye ardhi hii nimeona mambo makubwa, nimeona Yesu akitenda, nimeona ardhi imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Eneo ambalo tunaweza kuzungumza kwamba kuna madhabahu ya ardhi ambayo wewe ulizaliwa, kitovu chako ulipozaliwa kilienda wapi? Nywele za uchanga ulipozaliwa, wengine wanampa bibi yake, babu yake, shangazi, tena anakuja kudai kitovu kwa nguvu. Kitovu kilienda wapi? Nywele za uchanga siku 40 watu wanafanya na ibada, alafu wanapeleka wengine, wanapeleka kwenye makaburi, wanazika kile kitovu kwenye kaburi la bibi, wanaweka pale. Sasa kwa nini huyu mtu asiteseke na mizimu? Kwa nini mizimu simtese? Kwa hiyo ninaposema kwamba habari ya madhabahu si kana kwamba watu wafanyi kazi, watu wanafanya kazi kwa bidii. Madhabahu ikigoma hufanikiwi. Mimi nakuuliza au mimi nakwambia, familia tuliotoka ni mbaya, maskini wa kutupa. Unakula mlenda ule ambao hujawekwa hata nyanya, alafu wazazi wako wamekufa, tumeachwa wadogo kama njiwa, tunahangaika, hatuna mahali pa kulisha. Na unajua ukishapata matatizo watu wote wanakukimbia. Baba amekufa, mama amekufa, wamefuatana, tumebaki wadogo. Yuko kaka yetu ndio mtu mzima angalau amefikisha miaka 25, ndio alisema mimi mdogo wangu hakuna mdogo anachukuliwa hata mmoja, nitawalea hapa. Ndugu asema basi tunakuzira, kaa nao wakuchukue, ukawa mkulima, ukawa nini, ukachunge ng'ombe, ukawa mtumwa wao kuchunga ng'ombe na kula ugali na mlenda basi na kunywa maziwa. Imeishia hapo, hamna kwenda shule, no education, hamna kitu chochote. Kaka akasema baba, mimi baba amefariki na mama, niacheni nikae nao, lakini changamoto nilizopata sio za dunia hii. Lakini kwa sababu kilichokuwa kimefunga ni madhabahu. Kuna madhabahu ya watu wanakufa kabla ya wakati, tena wanakufa wakiwa very very poverty, wakiwa maskini wa kutupa. Hakuna education. Baba na mama wamesoma vizuri na walikuwa na nafasi nzuri, ni wanafundisha, ni walimu. Tena walikamata na nyadhifa kubwa kubwa huko mpaka Wizara ya Elimu. Lakini kilichowasumbua ni madhabahu. Hawakuweza kujenga. Walikuwa wanahamishwa hapa na gari ya afisa elimu, mara wanapeleka afisa elimu fulani, mara huku, na ni hapa hapa Singida.
Lakini nataka nikwambie kwamba ni kwa sababu madhabahu ikimkamata mtu, haiangalii una elimu nzuri, una kazi nzuri, hela yako itakuwa ni wasted. Kila hela unayopata inapotea. Mwenye madhabahu hawezi kutunza kitu. Kila kitu kinamkimbia kwenye mikono, kila kitu kinaondoka kwenye mikono yake, kila kitu kinaharibika. Unajitahidi, unatumia nguvu, lakini hakuna kitu kinaendelea. Madhabahu. Ndio maana anasema Mungu anawaambia wana wa Israeli, anawaambia kwamba zivunjeni madhabahu zao kabla mjafika kwenye ile nchi. Hakikisheni kwamba mnavunja madhabahu zao zote. Ukianza pale mstari wa kwanza anasema hizi ndizo amri za hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Lakini vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu ya mataifa mtakayoyamiliki. Vunjeni miungu. Baba yako kama ni maskini amepita kwenye shida, na wewe hujafanya research ya kujua kwamba shida imetokea wapi. Baba amepita kwenye magumu, mpaka na sisi watoto tupite kwenye magumu kweli. Kitu ambacho nilimwambia Mungu no. Nilimwambia Bwana Yesu, mimi ni Josefu, yeye alikuwa ni Jackson. Mimi ni Josefu wa kizazi kipya. Kama yeye kuna mahali alikosea, sio mimi, na mimi siwezi kupita kwenye uovu wa baba. Siwezi kupita kwenye madhabahu zake mimi, siwezi. Yaani mimi nipite kwenye madhabahu, watoto wangu na wapita kwenye madhabahu zile zile. Unajua kuwa na familia maskini maskini mwanzo mwisho, hakuna hata mtu wa kusaidiana. Ikitokea matatizo ya familia wanaangaliana, afu machozi yanatoka, wote ni maskini. Shida nini? Sema madhabahu. Madhabahu inawatesa. Hakuna mtu mwenye malango ya elimu, hakuna mtu aliyesoma akawa na masters akawa na degree, hakuna. Wakifika darasa la 7 wanakimbia shule. Form 4 ndio mwisho, hata hajui amepata 0. Sifuri. Madhabahu. Madhabahu ikikamata inakuvuta, unataka kwenda na kurudisha. Alafu madhabahu ina tabia kukutoa mahali ambapo kwenye mstari wa Mungu, mahali ambapo Mungu anaenda kuweka destiny, baraka zako, inakupeleka gizani. Inakwambia twende huku gizani, huku hapana. Inakutafutia watu wapumbavu, wajinga, wasiokuwa na maana. So Mungu anasema lazima utafute mtu wa kwenda naye njiani mwenye ufahamu na akili. Na kuna wengine kwenye madhabahu inapokuwa salama, Mungu atakutolea watu, atakutoa watu, atawatoa kwenye maisha yako. Usiwang'ang'anie, waache. Hata kama alikuwa ni rafiki yako, mtoe. Maana tayari katika ulimwengu wa roho tayari ameshakuwa ni nini? Madhabahu. Usitembee kwenye madhabahu yake, wewe ni mtu mwingine kabisa. Mweke pembeni, afu endelea na maisha mengine. Maana madhabahu inaweza ikapita mahali kwa familia, kwa ndugu, kwa watu, kwa majirani, anageuka kuwa shida kwenye maisha yako. Lakini Mungu anakuambia kwamba vunja, kwa sababu moyo wa mtu ni madhabahu. Hivi mama, nikiwa nimekaa unaweza kufikiri ninachokiwaza? Huwezi kujua. Hiyo ni siri ya ndani. Anayejua ni mimi na nani? Naweza nikawa nimeinama pale naomba nalia. Mungu anaangalia mwanangu anacholilia, analilia ili aone uzima wa milele. Madhabahu safi. Umepiga magoti, Baba, ninapita kwenye hili. Mwingine analia kwa sababu ya uchungu wa maisha. Mungu anasema mwanangu anapita kwenye magumu, ngoja, hii ni madhabahu, ngoja niivunje. Mzigo ulio nao wewe hakuna mwingine anaweza kuubeba. Tunza kile ambacho Mungu amekupa, isiwe sababu mtu mjinga akakutoa kwenye madhabahu ya Mungu kwa madhabahu yake ya kipepo. Achana naye, sikusumbue. Hapo nazungumza kwa habari ya nini? Madhabahu ya nini? Ya kiroho. Kwa sababu muda hautoshi, nitakuwa nichanganye niende hii na hii. Kwa hiyo utakuta napita nakata vipande angalau upate summaries fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Moyo ni nini? Ya mtu inayofanya nini? Inayotembea. Na mahali ambapo kwenye madhabahu ndiko ambako kunatoka chemchemu ya uzima. Madhabahu ya nani? Ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. Kwa mtu huyu in spiritual anakuwa connected na hii madhabahu. Kwa sababu madhabahu haiji hapa tu tunafika Bwana awe nanyi, awe na na. Ah. Nilimwambia mwinjilisti, nikamwambia mimi sivai kola, nitakuja kama mwinjilisti. Na hilo tangazo andika mwinjilisti. Kwa Dar es Salaam kwenye video kwa umevaa kola, nikamwambia kuna wakati mwingine sio wakati wa kola, ni wakati wa uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Wewe ni madhabahu inayotembea. Madhabahu yako inapokuwa inatembea, uwe connected na kumtolea Mungu sadaka ya kipato unachotoa. Weka alama. Ngoja niweke alama ya 20,000 kwa hapo kwenye ujenzi, ununue hata mfuko mmoja wa simenti. Njoo. Na mimi nikipanda tunapata baraka. Wakati. Amen. Nasikia bado Roho Mtakatifu sana niongeze 10,000 tena. Hebu njoo. Amen. Mtumishi mwingine naye anatoa sadaka yake, anapanda sadaka, anaweka alama. Hapo iko shilingi ngapi sasa? 35 ndio iliyopo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine huyo hapo tena anaongeza 2,000. Asante kijana, unaweka alama. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasikia tena Yesu anasema niongeze nyingine, niweke alama ya mfuko wa simenti. Barikiwa na Bwana Yesu. Tutaendelea kuwasiliana kwa mengine. Weka alama ya kujenga madhabahu kwa Bwana Yesu. Hizo ningekula kuku mjini, ningenunulia watoto viatu na nini. Si bwana nijenge madhabahu, viatu si vipo tu. Mafuta si tutaweka tu, tutaenda. Kwani hatufiki? Tutafika. Hata tukikwama njiani, tuwekeni mafuta watatuma tu. Kile kinachofanyika sasa kifanyike. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo wewe ni madhabahu inayotembea. Madhabahu inayomzalia Mungu matunda katika maisha yako. Asiwepo mtu atakaye kuchezea moyo wako. Hebu leo amua, anza kutumika kwenye madhabahu ya Bwana. Unaona tumetoa hizi sadaka, Mungu atadabu mara 70. Yaani hapa mimi nimeweka akiba, najua Mungu anaenda kulipa. Tena hii ni tenda, yaani nikiona mimi wanafurahi kweli kama ipo, tachukua hata ya kula nitatoa. Kwa sababu najua baadaye Yesu anasema nimetoa 100,000, ana dabu 300,000. Yeyote anayemjengea Mungu madhabahu, hiyo ni madhabahu ya fedha, hiyo ni madhabahu ya muda wake kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kuwatia nguvu watumishi, kuwatia moyo watumishi wa Mungu. Mungu hata kaa msahau. Usipuzie mambo ya Mungu. Kama Mungu jamani anatupa uhai tunapumua. Hivi nenda pale Muhimbili au saizi pale, nenda kasikasi pale Itigi. Uone kuna watu wamewekewa mtungi mkubwa yuko ti ti ti, ile mashine inapiga hivi, inasoma ile graphic namna hii, inasoma graphic namna hii, inasoma mtu anataka kukata moyo, kukata roho, yani anataka kukata moto afe, anatumia artificial air, anatumia hewa ya kutumia nini? Gesi. Anapumulia gesi. Na akija kutoka pale anaambiwa, unajua gharama hii toka ameanza kutumia madawa na gesi na kila kitu ni milioni 1 na milioni 2.5. Mkomboe, mnenda dirisha ukalipie pale. Risiti ukiangalia unasikia kizunguzungu, afu ukiangalia ndio madhabahu ya maskini imekukamata. Wengine waliwaacha wagonjwa wasemaje, si amepona? Kae naye hospitali, mpeni ugali anenepe, mimi naondoka. Hata kama kweli huna unafanyaje? Sio unakimbia. Unaambia sikia nikwambie, si umeshapona eh? Si unajua mimi sina milioni 2.5 eh. Hata hiyo 500,000 si unajua hatuna eh. Si umeshapona? Sasa hapa inabidi tu nisepe niondoke. Mpaka madaktari wanaanza kukaa. Ni kweli anashindwa, hana mahali pa kukopa, hana hata mfugo akauza, ndugu wamemwacha. Madhabahu kukukamata, watu wote watakukimbia. So unaiendekeza madhabahu, wote watakukimbia, utaonekana una maana. Utajitahidi kujionyesha kwamba unatutumuka, unaishi, lakini madhabahu kumkamata mtu, watu wote watakukimbia. Sisi tulipokamatwa na madhabahu, watu wote nyumbani walitukimbia, wote wote tulikimbiwa.
Matatizo uone, watu wote wanakukimbia, hata marafiki watakimbia, ndugu watakimbia. Shida ni nini? Madhabahu inatesa sana, lakini mwenye madhabahu ya Yesu Kristo ndani ya moyo wake hana mashaka ndani ya Yesu, ni mnyenyekevu, anasimama na kusudi la Bwana, yuko tayari kutoa muda wake na fedha zake kwa ajili ya kazi ya Bwana, yuko tayari kutoa mshahara wake kwa ajili ya kazi ya Bwana. Uone kama utapotezwa. Yuko tayari kuifanya kazi ya Mungu kwa furaha, aone kama atapotezwa, maana Mungu yuko upande wake. Jamani, mimi si pretend, nawaambia vitu ambavyo reality. Mimi kwanza, Mungu kwanza alianza kunibariki mimi kwanza. Baada ya kuvunja madhabahu, baraka ndio zikaanza kuja. Ila kuwa ni mtii na mnyenyekevu kwa wachungaji. Kulikuwa na kijana baba mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu wa huduma, ni baba wangu wa kiroho. Akinituma nenda hivi, nakimbia, naogopa, natetemeka. Akiambia fanya hichi, unafanya, kwa sababu ndani ya moyo wako kuna madhabahu. Utii unasababisha ufike kwenye kusudi la Mungu kwa madhabahu iliyo sahihi. Kama ukitii na kukubali, utakula mema ya nchi, na Mungu atabariki madhabahu hii, na Mungu atawafanya mtaongeza kanisa mpaka kule.
Amina.
Jamani, hii hapa Itagata ni kubwa sana. Ninaamini kabisa Mungu ni mwaminifu. Tulienda mwezi wa 6 Manyara, tumekuta kanisa ni dogo sana. Baada ya mkutano wa Injili, watu waliokoka na watu wa madhehebu mengine walihamia kwenye ile kanisa wakabatizwa. Leo wameongeza kanisa mpaka huko nyuma. Walikuwa wako 80, lakini nasema wamekuwa 250. Walikuwa 80, wamekuwa 250. Na kanisa lina nguvu. Na tulivyowafanya tule mkutano, watu walijaa, wakaendelea na kanisa na wakajenga, wakaongeza mpaka kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Anasema vunja madhabahu mahali popote inapokuwa inaleta shida. Anasema kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Hatuionei haya Injili, tunahubiri kwa kila aaminie, kwa kusafisha mazingira ya kanisa, kuwahi mapema vikundi vya kwaya. Nimefurahi kwaya mnaimba vizuri, mko wachache lakini mnaimba vizuri sana. Mimi ni mwimbaji, mnaimba vizuri sana kwaya. Mnaimba, acha lazima mwambiwe kweli. Mngeimba futoni hapa, mimi ningekuwa sio rafiki yenu, ningeambia mnaimba vibaya. Mnacheza vizuri, nyimbo ni za kisasa, zinaenda kwa wakati. Hamjaimba zile za katika viumbe vyote vya zamani. Nyimbo ziko kwenye standard. Bwana Yesu asifiwe. Vijana na wengine mjiunge na kwaya, fanyeni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kijana, ukimtumikia Mungu sahihi ndio malipo yako ya baadaye. Unapoendelea kukua na kuongezeka, kuna vitu utakuja kuvuka ambavyo hukuwahi kuviona. Mungu anakumbuka kile ulichokuwa unamfanyia ukiwa kijana. Mimi nianza kumtumikia Yesu nikiwa young boy, kijana mdogo, miaka 19 ndio nianza kutumika. Ndio sasa hapo nimekomaa, sasa ndio injili imeanza 19, na nahubiri kwenye fellowship na watu wamejaa wananisikiliza miaka 19 na wananielewa pale ushirika wa Mwenge. Miaka 20 nazidi kuongezeka, 25 naanza kuhubiri mpaka misioni tunaenda na wachungaji wananichagua, nasema Imbeda atahubiri kwenye mkutano. Unajua Dar es Salaam ni kubwa, mkutano mkubwa, watu wamejaa mpaka huko wamejaa, sharika zote na wachungaji na maskofu wamekaa, tunahubiri, wakuu wa jimbo tunahubiri kwenye majimbo, tunaenda kuhubiri. Kijana hapo tulikuwa na mgani kwenye mahubiri yale misioni, tumefanya kazi naye kule. Nataka nikwambie kwamba mtumikie Mungu, uwe madhabahu inayotembea kwenye mambo ya Mungu. Usifanye mchezo, igiza kwingine. Yaani igiza kwingine. Sasa Mungu ndio taa yako, Mungu ndio pumzi yetu, Mungu ndio uhai wetu. Haleluya, wana wa Mungu wazuri. Haleluya, wana wa Mungu tuliobarikiwa. Mungu ni mambo yote, ni uhai wetu na watoto wetu ni uhai. Tunapomtumikia atatunza watoto wetu, afu takula mema ya nchi. Akili wapi? Yesu wapi?
Fedha na mbinguni. Sasa shida kwa yaani, ukisikia kutoa sizipo, unataka mbao ngapi? Natoa sadaka ya mbao fulani. Hauna shida, si umebarikiwa? Kuna wengine wanatamani ubarikiwe, roho inakuuma, natamani ningekuwa na uwezo sasa ningefanya. Yaani ile tu kusema ningefanya, tayari Mungu ameshakupa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ile tu kutamani sio kwamba yani michango nayo imezidi hapa kanisani. Ukienda mara 2000, mara 1000, mara sio nini, hapo nakwambia utalaaniwa. Kama unacho. Na ukiandaa kabisa kama tunavyoandaa mboga ya sukuma wiki ukatakata na kuna fungu la mchicha. Hii andaa sema hii ni ya mtumishi nyumba yake alale. Hii ni ya kuongeza hata 2000, hii naomba iende kwenye ujenzi, kwenye mfuko wa simenti. Iingie kule hata 1000, hata 500 iingie kule. Kwa kufanya hivyo tunaujenga ufalme wa Mungu. Utabarikiwa. Utajenga nyumba za kisasa. Mungu atakuinua. Mungu atakubariki. Mungu anaangalia watu wenye nini? Faida. Ukiwa una faida kwake, nothing, anakata. Mungu anashughulika na watu wenye faida. Ngoja nikwambie kitu. Kwa sababu gani Mungu anashughulika wenye faida? Siku moja Bwana Yesu akiwa anapita na wanafunzi wake mahali, akaona nini? Mtini ni mzuri. Unasoma mtini, unasoma matini yanavyokuwa mazuri, eh? Liko very green zaidi ya msalaba ulioko hapa, yani kijani ile nzuri. Afu ana njaa. Akasema hivi, akauliza wanafunzi wake, hivi huu mtini hauna hata nini? Hata tunda? Alipouangalia umegreen vizuri, hauna matunda, akaulaani ule mtini. Akafanya nini? Alipolaani, ikawa kesho yake jioni wanarudi, wanapita njia ile ile. Anasema, mwalimu, rabi, rabi, si ndio ule mti uliolaani jana umekauka? Anasema hey, umekauka kwa sababu gani? Hiyo green hainifai chochote, unastawi lakini hauna faida. Ndio maana unaweza ukawa unastawi kwenye uchumi wako, lakini uzalii Mungu matunda, atakausha hiyo fedha, atakausha hiyo afya, kwa sababu umestawi, unatengeneza vizuri maisha yako, kila kitu. Mungu baadaye, mtangulize Mungu basi, sometimes mtangulize Mungu basi, mpe vya kwake. Ukimpa vya thamani naye atakupa vya, ukimpa vinyonge naye atakupa kinyonge. Utakuwa ni mnyonge tu kila wakati. Na utasema hivi, bwana, watu wameniacha, yaani si nikoje, si na mkosi, si na baba ananichukia, yaani mimi napita kwenye magumu, kila anayeniona anachukia, nyumbani shida, kwa mke wangu, kwa mume wangu ni shida, kwa watoto wangu ni shida. Umejilaani mwenyewe. Hakuna mtu anakupenda. Mungu akikuchukia anawafanya na wanadamu wakuchukie. Si mwanadamu anakuchukia tu, anakuambia okay, si nimekukataa kidogo, basi nafanya cut off, namkata. Unakuta hata mahali unafukuzwa kwenye ofisi. Wengi wamefukuzwa kwenye ofisi mahali, maana Mungu amemkataa. Anaanza miradi, miradi yake inakufa, maana yeye ana pretend upendo ndani ya Mungu. Hatujifanyi kuwa na pendo la Mungu wakati sisi hatumpendi Mungu, alafu tunakuwa wanyonge au tunakuwa si watu wa kupeleka Injili. Fanya kazi ya Mungu kwa moyo. Kazi ya Bwana tufanye kwa moyo. Sinafahamu leo wimbo eh? Pasipo kufanya nini? Manunguniko, jamani, hivyo. Kwa moyo, kwa moyo, hakuna kusukumwa, hakuna manunguniko. Oh, kazi ya Bwana tunaifanya kwa moyo, tunaifanya kwa moyo. Kama ni ujenzi, mpaka Itagata hapa mjini hapa wanashangaa, wanasema ukienda KKKT watu wana umoja, afu kanisa limejaa. Na uzuri wa sifa ya kanisa letu, sisi ni watoaji. Panda sadaka kile eneo. Yupo Kiliopa mtumishi wa Mungu anafurahi sana huyu ndugu yangu. Anakuja na kabinti chake kila wakati, napanda sadaka ya ulinzi kwa binti yangu, mimi na yetu ya salama. Napanda sadaka mpaka namwangalia kila wakati. Mimi huwa naangalia, naona vitu ninavyofanya. Najua hili jamaa limejua siri. Ni mtumishi lakini anaona hapana, bado haitoshi.
Kwa tunapotoa sadaka tunatengeneza mahusiano yetu na Mungu, si kana kwamba tunavyo. Kuna wakati mwingine majukumu, sio kwamba sina majukumu, ninayo, lakini nasema Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, afu mengine baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Haleluya. Ninajua nitakapokuja mwakani sitaungana kanisa la tufanye wenyewe mkutano hapa. Tutafanya mkutano wetu wa misioni tena wenye nguvu mwakani.
Amen.
Mungu atupe neema.
Amen.
Tutawaalika kama watakuja waje. Tunaonyesha sinema projector usiku, watu waokoka. Natamani nasema ningekuwa pale kwetu, lakini baadaye nasema lakini si kazi ya Mungu. Unajua nyumbani nyumbani tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mwakani naamini tutafanya mambo makubwa.
Amen.
Na mwinjilisti hutahamishwa mpaka misheni yako ifanikiwe hapa kabisa, ikae vizuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ile kwa naona tumeenda kutembea pale kwenye ile nyumba, akanionyesha vyumba, chumba cha kwake na familia na mke wake na cha watoto, lakini sijaona chumba cha wageni wa kanisa. Hakipo.
Katibu wa kanisa anasema
Hakipo. Hivi jamani, mnataka watoto wake wahame waanze kwenda chumbani kwa wazazi au lale sebuleni? Mimi nyumbani kwangu niko hivi. Tulifundishwa na baba. Alisema mtakapokuwa, mimi sijui kufanya hivyo walipokuwa wazima. Wageni wakija wakuwa na chumba chao special kabisa. Sisi watoto tuna vyumba vyetu. Kwa sababu mtoto wa wageni wakija wanahamishwa hata kwingine, mwisho wa siku anaanza kuwachukia nini? Akikua atakuwa anachukia nini? Hatapenda wageni, kwa sababu akija anahamishwa. Na mtoto ana catch, anaingiza vitu, yani akiona mgeni amekuja, Shikamo. Shikamo. Mama, kwani wanalala hapa? Ah, kwa sisi tunama chumbani kwetu. Ah. Sinauma eh? Watoto wako kwao, unawahamishaje chumbani? Au msichana wa kazi unamchanganya na watoto wako? Mimi naambia watoto wangu na waheshimu. Mungu ni amenipa zawadi, lazima niwaheshimu na kuwatunza. Na wenyewe waishi kwenye misingi hiyo ya baba yao, kwamba watoto ni watoto wa feel kwamba wako kwao 100%. Tengeneza chumba chao kizuri. Neema ya Mungu sio mjini kule bafu lao la kuoga kule kule. Ni watoto wa kike, rangi yao ya nyumba ya chumbani kwao, dressing table yao, mafuta yao, taulo zao zimewekwa pale na mama yao amenunua, weka pale. Mabinti, kijana wa kiume naye chumba chake, chumba cha wageni naye ikiwezekana andika safe quarter nzuri kabisa nje, nzuri kabisa ya kisasa yenye vitanda vizuri. Mgeni akija naambia utapumzika hapa, kama na familia kaeni hapa, kwa sababu si kila mtu anaingia nyumbani kwako ni salama. Ndio maana nataka kusema kwamba katibu, nikaona pale hivi, tunaona dirisha ya chumba kingine huku ambao unasema sebule, sikuna dirisha pale, nikasema hapa tutoboe mlango tuvute tena kamsingi kachumba kamoja, ili au mlango unakuwa sebuleni hapa, afu watoto wa kike watakaa huku kwa huyu baba, huku hichi kingine ambacho amevuta ndio kile cha nani? Cha wageni wa usharika, wageni wake, wageni wa kanisa. Hivi kweli mmejenga nyumba mgeni akaanza kulala guest? Kwa sababu kama vitanda kikiwekwa pale mgeni analala, hatumpeleki mbali, wala sio gharama sana pale. Vuta tu pale, vuteni pale. Mimi kwa ushauri wangu, bora mkachelewa kujenga mkavuta pale, kwa sababu kwenye mtaongeza tofali, hebu ongezeni tofali zingine. Sio mimi nasema, nasikia Roho Mtakatifu anasema, ili mtumishi yote hata kama yupo na familia yake aone kwamba nyumba angalau imefanya nini, angalau imekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Mungu pia na watumishi tuwatengeneze kama tunavyopenda nyumbani kwetu. Tengeneza nao upendeze, na mchungaji naye apendeze kwake, mwinjilisti. Mambo ya mazuri tutajenga kwa fedha zetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu. Kile tunachokipata tunaweza tukachangia hata 20,000. Mchungaji mwinjilisti, shika 30,000 hapo, iongezee hapo kafuko kamoja.
Wewe nikumbushe kumbushe. Pata hata shilingi 5,000, kwani haitoshi? Hata 10,000 si inatosha, inaongeza kidogo. Tunaenda hivyo ndio kazi ya Mungu inasongaga mbele. Basi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada njema siku ya leo. Mungu wetu ni mwema mno, anatutetea na tuongoza. Tuzidi kubarikiwa. Nitamani ningewafahamu vizuri, tupige story, tuongee, tuombe pamoja, tufanye nini, tushirikiane. Lakini hata sasa Yesu ni Ebeneza ametenda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi msimame hapo tuendelee kuomba. Naomba tuwekee biti ya kuabudu, tuingie kwenye maombi sasa, wana wa Mungu. Angalia Bwana. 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 Oh, angalia Bwana. Baba, angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Oh, angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia. Basi hapo uliposema Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, ninaomba toba na rehema, naomba nirehemu, naomba nisamehe dhambi zangu zote, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa Bwana, kila madhabahu, kila madhabahu, maanisha ndani ya moyo wako, kila madhabahu iliyonifuatilia kwenye maisha yangu, madhabahu ya mizimu, magonjwa, umasikini, kukataliwa, kukosa kibali, uharibifu wowote, ninavunja hizo madhabahu, ninavunja hizo madhabahu kwa damu yako Yesu. Madhabahu ya jina nililolibeba, madhabahu.